Mambo vipi rafiki, jina langu naitwa Ticha Zungu, karibu tuendelee na masomo. Tuanze somo letu la 19. Katika masomo matatu yaliyopita tumejifunza namna tunavyoongelea mambo ya leo. Tukajifunza namna tunavyoongelea mambo ya jana, tukajifunza namna tunavyoongelea mambo ya kesho. Sasa somo linalofuata tunamalizia mtiririko kwa kujifunza namna tunavyoongelea mambo ya siku zote, yaani leo, jana na kesho. Nikisema kuongelea mambo ya siku zote namaanisha kuongelea kuhusu mambo ambayo yapo au matukio yanayotokea wakati wote kama kuanzia jana, leo na kesho. Yaani hapa ninazungumzia matukio na vitendo vitakavyotendeka wakati wote unaoongea. Mfano nikisema, ninafundisha Kiingereza kila siku. Hilo ni tukio litakalotokea kila siku, yaani wakati wote kuanzia jana, leo na mpaka kesho nitakuwa nafundisha. Mfano mwingine nikisema, unanisikiliza kwa makini kila siku. Hicho ni kitendo wewe mwanafunzi unakifanya kila siku, yaani wakati wote. Kwa hiyo somo hili la 19 tunaenda kujifunza ni namna gani tunaongelea mambo, matukio na vitendo vinavyofanyika wakati wote, yaani jana, leo na kesho. Sasa nataka ujue kanuni moja tu kuwa tukiwa tunaongelea au kuelezea kuhusu tukio linalotokea muda wote, ongeza esi kwenye kitendo kama sentensi inaongelea mtu au kitu kimoja. Na kama sentensi inaongelea vitu au watu wengi, basi usiongeze chochote kwenye kitendo. Narudia. Nataka ujue kanuni moja tu kuwa tukiwa tunaongelea au kuelezea kuhusu tukio linalotokea muda wote, ongeza esi kwenye kitendo kama sentensi inaongelea mtu au kitu kimoja. Na kama sentensi inaongelea vitu au watu wengi, basi usiongeze chochote kwenye kitendo. Chukulia mfano ukisema gari linaungua kila siku. Kwa ulivyojifunza ni kuwa neno na kwa Kiingereza ni is au are, na hapa itakuwa is kwa sababu tunaongelea gari moja kisha tunaongeza ing kwenye kitendo ungua ambacho ni burn kwa Kiingereza. Sasa nachokufundisha kwenye kanuni hii moja ni kuwa hivyo ni makosa kwa sababu sentensi yetu inaongelea tukio linalotokea kila siku, yaani wakati wote. Kwa hiyo tutakachofanya, kwa sababu sentensi inahusu tukio la siku zote, hatuta tafsiri neno na pia tutaongeza esi kwenye kitendo kwa sababu tunaongelea kitu kimoja, yaani gari. Yangekuwa magari yanaungua kila siku ndio tusingeweka esi na kuacha kitendo kama kilivyo, na pia kama kawaida tusingeweka tafsiri ya neno na. Kwa hiyo katika kanuni hii moja tumejifunza kuwa ukiongelea matukio ya siku zote ongeza esi kwenye kitendo kama sentensi inaongelea mtu au kitu kimoja. Na kama sentensi inaongelea vitu au watu wengi basi usiongeze chochote kwenye kitendo, na pia usitafsiri neno na ambapo tulijifunza huko nyuma kuwa tafsiri yake ni is kwa umoja na are kwa wingi. Sasa ukiwa unaongelea mambo ya muda wote usiweke tafsiri ya na. Tuangalie mifano zaidi ya sentensi tukiwa tunaongelea mambo, matukio na vitendo vinavyofanyika wakati wote, yaani jana, leo na kesho. Mfano ukisema Nyerere ni rais wa kwanza Tanzania, huo ni ukweli wa siku zote, iwe jana, leo na kesho. Mfano mwingine ukisema watoto ni wasumbufu, hapo unaongelea tabia za watoto ambapo wakati wote iwe jana, leo na kesho tabia ya watoto ni usumbufu. Mfano mwingine ukisema magari yanapata ajali kila siku, hapo unaongelea tukio linalotokea wakati wote, yani kila siku, iwe jana, leo na kesho. Rafiki yangu anakula sana, hiyo ni tabia ya wakati wote ya rafiki yangu, iwe jana, leo na kesho, yeye ana tabia ya kula sana. Sasa kwenye hizo sentensi ukiwa unaongelea mambo ya muda wote tunafata kanuni moja tu ambayo ni tunaongeza esi kwenye kitendo kama sentensi inaongelea mtu au kitu kimoja. Na kama sentensi inaongelea vitu au watu wengi basi hatuongezi chochote kwenye kitendo.
Na pia kama sentensi ina neno na usiweke tafsiri yake yaani ya neno na. Huu ndio mwisho wa somo la 19. Ili kuendelea na sehemu zinazofuata bonyeza kibonyezo kilichoandikwa endelea chini ya video. Kwaheri.